Safi kabisa bana, niaje? Natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Kuna habari hapa ambazo zinazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutoka Ukambani wameweza kufukuzwa na maafisa wa polisi, viongozi ambao walikuwa wameenda kuwatetea wananchi mahala ambapo nyumba zao zinabomolewa upande wa Athi River, Machakos County. Zoezi hili mtazamaji wangu lilianza pale ambapo Rais William Samoei Ruto pamoja na mahakama waliweza kushirikiana na kuweza kuamuru kwamba nyumba ambazo ziliweza kujengwa upande wa Athi River ziweze kubomolewa ili kampuni ya saruji yani cement ya EPZ iweze kupewa ardhi hiyo ili iweze kupanua biashara yao. Sakata hii mtazamaji wangu ilianza vipi? Natumai mtazamaji, hata wewe kama uko na kazi ama uko na biashara umeweza kudunduiza pesa zako, huwa unapanua akili yako, maybe unataka kuweza kununua shamba mahali ili uweze kujenga angalau uweze kuondoka nyumbani, maybe unaelewa kule nyumbani na siku hizi mashamba yameweza kupungua. Sasa upande wa Athi River Machakos kuna watu ambao wako, tuseme for example, uko na kakazi umeweza kuomba loan, watu wakaweza kununua mashamba, mtu ananunua hivi anajenga kidogo hivi upande wa Athi River karibu na kampuni ya EPZ ya saruji. Lakini kampuni hii imekuwa ikisema kwamba shamba hilo ambalo wakaaji hao upande wa Machakos Athi River waliweza kununua, shamba hilo lilikuwa ni lao hapo awali. Inaonekana kwamba mwenye kampuni hii ya saruji pamoja na Rais William Samoei Ruto waliweza kushirikiana wakaweza kuongana, na sasa hivi mahakama ikaweza kuamuru kwamba wakaaji ambao walikuwa wamenunua shamba hili upande wa Athi River waweze kuhamishwa. Lakini swali langu ambalo nauliza, kipindi hichi ni cha El Nino, serikali inafukuzaje watu ambao walikuwa wamejenga? Mtu amejenga ghorofa yake, mtu amejenga manyumba zake, serikali inafukuzaje mtu? Sasa hivi hamna kazi, ataenda kuishi wapi? Sasa hivi ni El Nino, mtazamaji wangu. Baada ya mahakama kuweza kuamuru kwamba shamba hilo sasa liweze kuchukuliwa na serikali rasmi na kisha waweze kupea kampuni ya saruji, William Samoei Ruto alikuwa na haya maneno ya kusema, mtazamaji wangu.
This facility here at Athi River, I already gave very clear instructions to the management here of EPZ that all speculators, people who have held titles to pieces of land here for 10, 15, 20, 30 years without developing them, should be revoked so that we can give it to people who want to use this facility. I am informed that we now have an extra 200, 250 acres of land that were originally occupied by speculators. They are now out of this place, and we can bring additional pieces of land, additional space into the manufacturing space here in EPZ Athi River. We have now been cleared by the courts on the land that is adjacent to EPZ that belong to Portland Cement. My instructions are we will take either 1,000 or 1,500 of that land and make it part of EPZ here.
Anazungumza mtazamaji wangu huku akiwa anapigiwa makofi. Yaani ni kana kwamba serikali iliweza kushirikiana na hii kampuni ya saruji ya EPZ karibu na hao watu ambao wamezidi kubomolewa nyumba ili kuweza kuwahangaisha mtazamaji wangu. William Samoei Ruto ameweza kusahau kwamba tunajua kwamba hoteli yake ya Western Hotel vilevile iliweza kupatikana kwa njia tata, lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko na pesa, maskini mtu ambaye hana pesa, nyumba zake zinabomolewa, lakini William Samoei Ruto yeye mwenye ako na pesa, mwenye aliweza kugrab lile shamba ambalo aliweza kujenga Western Hotel, yeye hoteli yake haijaweza kubomolewa. Ningependa niweze kukuchukua moja kwa moja. Kuna ndugu zetu ambao walikuwa wanalia kwenye mitandao wa TikTok akiwa anaelezea kila kitu kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imeweza kuhangaisha.
Tell wenye mnajua penye SGR ya Athi River will stop. The land behind it, that's where I am. So tap tap the screen, share the live and screen record. Put it out there. Put it on Twitter, guys. Let's go. This government, we don't fight with cops. Cops are not on our side. We fight for ourselves. Sisi wenyewe ndio tunajisimamia. Sisi wenyewe ndio tunajisimamia. They flattened a church over there. For family Grace something. Mulikuwa mmeiona. It's been flattened. And you tell me that Ruto is a God-fearing man. He's a liar. Ni muongo. He's a liar.
Liar.
How can you flatten a whole church down? Uko huko unasema you are a God-fearing. You are a liar.
Liar.
You are a despot and a liar. Huyo ni muongo, amekuja kutumaliza. Taxes ziko juu. Everything is up. Fuel prices, hata tuliacha complain. Kila kitu iko juu. We can't even say anything about it. And anyone who tries to say anything about it, they bribe them and buy them. I cannot be bought. Munanitaka government, ndio hii government sasa imeniguza. Government imeniweka kidole kwa mapua. I'm about to lose my parents' home tomorrow. My mom, who is frail, kidney failure. We built this home for her so that we can be close to healthcare. Hapa Nairobi, tukamtoa ushago. Sasa ako hapa, kesho analala wapi? Ndio atalala kwangu. How many other people's homes mean so much for them, and they're about to be flattened by people who don't even care. They don't have a conscience, they don't have a heart, because of a mouth that doesn't know about the people or the pain of the people that voted for him. Bottom up ni kusema nini? That meant you wanted to finish us. Ulikuwa unataka kutumaliza. Unanyanyasa mwananchi wa chini. Portland Cement, nikuulize kiongozi, with all due respect, simiti ni uhai. Ndio ile uko. Wakishajenga hizo vitu wanataka kujenga, tutakula ama tupumue hiyo simiti? Why would you demolish people's homes in a half? You're not even halfway through. You're not even halfway through your speech, and already bulldozers are flattening people's properties. Don't tell me you care about the common mwananchi. You're a liar. Wewe ni mnyanyasi, umekuja kutunyanyasa.
Kabisa, ni mwongo.
Wewe ni muongo. This country has been going down. Your graces have been going down. They've been going downhill. Haujali. Haujali. Nitafuteni kwenye niko. I have nothing to lose right now. If my parents don't have a home to sleep in tomorrow, I don't care about this government. I don't care about this president. Come and find me where I am. Kujeni. Come and find me. Kuja unifinye. Na nikipotea ni wewe ulinipoteza.
Mtazamaji wangu, unajua watu ambao nyumba zao zimeweza kubomolewa sio watu wa kulaumiwa ama hawafai kulaumiwa. Mwenye anafaa kulaumiwa na kuweza kushikwa ni ile kampuni ambayo iliweza kuuzia watu hawa shamba. For example, unataka kununua shamba lako uweze kujenga, alafu uweze kusikia Eagle 8 akona kampuni yake ambayo inauza mashamba, uende ununue shamba lako kule. Sasa mimi sio, wewe sio mtu wa kulaumiwa, ni mimi ndio wa kulaumiwa. Lakini kampuni sasa, yani serikali imeacha kulaumu yule ambaye aliweza kuwauzia watu hawa mashamba, wamekimbia kubomoa nyumba za hao watu, mtazamaji wangu, bila kufuata taratibu. Sasa hivi ni wakati ambapo ni wakati wa mvua, watu hao wataenda wapi? Cha kushangaza, wameweza kubomoa hata makanisa, makanisa ya Mwenyezi Mungu. Kanisa liliweza likaenda kule likaweza kununua shamba likaweza kujenga. Wameweza kununua, yani wameweza kubomoa mpaka mashamba, yani makanisa. Wameweza kubomoa mpaka makanisa. Na cha kushangaza tena zaidi, makanisa ambayo yameweza kubomolewa, William Samoei Ruto kipindi cha kampeni alikuwa ni mmoja wao, aliweza kuyachangia yaweza kujenga. Umenisikia? Kitu hicho kimeweza kukashifiwa na viongozi wengi tena zaidi, huku wananchi wakiwa wanalia kabisa.
Gũtirĩ Ngai ũhoyaga ona hanini. Mwathani arĩ matu-inĩ arokuona. Ũguo nĩguo ndakwĩra. May this information ikufikie. Ũigue ũrĩa tũraigua twĩ gũkũ. We ũrauga nĩ ũheanĩte orders, but you don't know the pain in our hearts.
Gavana wa kaunti ya Machakos Mama Wavinya Ndeti ameweza kutoa lalama zake akiwa anaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto kwa ubomozi ambao anaendelea, ama anaendeleza katika kaunti yake upande wa Athi River kwenye kampuni ambayo wameweza kushirikiana na William Samoei Ruto kisha kuweza kuhangaisha wananchi.
Why is it that you're doing that to us? Kama ni kwako Mheshimiwa Ruto, wewe ungekubali hiyo ifanyike? We cannot allow that. We cannot allow you to bring down churches. We cannot allow you. We cannot allow that. I want to tell His Excellency, you are talking about bottoms up. You talked about taking care of these people who are down here. What is happening now that the same people are the hao watu, the same same people ndio unawaumiza. Why are you doing that? Mimi niliongea na wewe leo asubuhi na ukaniambia vizuri utaangalia. Tukiendelea kuongea hivi, watu wetu wamefukuzwa, makanisa 5 yameangushwa, shule 3 zimeangushwa. El Nino ndio hiyo, mtihani ndio hiyo ina. Why is it that
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Viongozi hao wameweza kuzungumza kwa machungu kabisa. William Samoei Ruto ndiye ameweza kuhusika katika uuzwaji wa shamba hili kuelekea kwa kampuni ya EPZ. Aliweza kusema kwamba serikali yake ni ya mtu wa chini kuelekea juu. Sasa serikali yake imegeuka kuwa ya mtu wa juu kuja chini, yaani mtu wa juu anawahangaisha watu wa kule chini.
Kulingana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, zoezi hili halijazingatia utu wala sheria.
Yani, that picture is comparable with what is happening in the Gaza region. Mambo haya ni ajabu kabisa. So, if the Lord be God, let us serve him. Na tunasema na sauti moja from Machakos, governor's office. What is going on must stop now.
Umeweza kusikia? Yaani ubomozi hujaweza kufuata sheria, lakini umeweza kufuata agizo kutoka kwake Rais William Samoei Ruto. Inaonekana kwamba hii kampuni ya saruji yani cement iliweza kumpea kitita fulani cha hela ili aweze kuwapea shamba hili. Unanielewa mtazamaji wangu? Ingekuwa ni watoto wake angewafanyia hivi. Raila Odinga ameweza kutuma message yake ya uchungu kabisa kuelekea kwa serikali. Ningependa uweze kuisikiliza alafu uweze kutupea wazo lako. Je, unaona kwamba serikali inafanya vizuri kuweza kuwabomolea wakaaji wa maeneo ya Athi River manyumba zao? Unaona kama ghorofa zinaangushwa? Ulienda ukachukua loan ukajenga nyumba, ukachukua loan ukajenga nyumba yako, ukanunua gari, ukanunua mtungi, lakini sasa hivi vyote vimeweza kuenda hasara.
Kule jana, hata leo nimeongea, kabla sijakuja hapa niliongea na gavana Wavinya. Alikuwa analia machozi vile watu wamevamiwa kule Mavoko, manyumba zao imebomolewa, makanisa zimebomolewa, mashule zimebomolewa. Na wakati hii ya El Nino kuna mvua ambayo inanyesha na watu sasa wanakaa pale hawana mahali ya kulala. Hiyo ni kitendo cha unyama. Hiyo ni kitendo cha unyama na sio mtu mwingine, Ruto mwenyewe ndiye alitoa amri ati hao watu watolewe. Wewe unatoa watu ambao wamekaa mahali mahali kwa muda hiyo yote, wanaenda wapi? Kama watu mpaka watolewe, mpaka kwenda wapewe mahali ya kukaa, manyumba ijengwe kule sawa sawa, ndio watolewe. Lakini binadamu huwezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto yake kwa sababu ya mali ya kampuni. Hiyo ni unyama, tunalaani vikali kabisa, na tunasema hatua ichukuliwe, hao watu wajengewe manyumba yao sawa sawa na serikali. Wanaongea juu ya mambo ya affordable housing, warudishwe wajenge manyumba yao wakae sawa sawa wakati hii ya shida ambayo iko hapo wakati huo.